Bado tukisalia katika kaunti hiyo ni kwamba serikali ya kaunti ya Kilifi imewahakikishia wawekezaji katika kaunti hiyo hali shwari ya uwekezaji ili kuweza kuwavutia wawekezaji wengi ambao watabuni nafasi za ajira kwa wakazi. Akizungumza baada ya kufanya kikao na wafanyabiashara na wawekezaji katika hoteli moja mjini Kilifi, gavana wa kaunti hiyo Gideon Mung'aro alisema kuwa eneo hilo lina rasilimali nyingi ambazo zikiwekezwa vizuri zitabuni ajira na kufaidi wengi wa wakazi katika kaunti hiyo.
Opportunity for us to come in, partner on the youth agenda, on the agriculture agenda, on the energy agenda, on the blue economy agenda, and also there is the bit about sustainability, which you've included as an additional pillar in our engine.
Kilifi County has immense agricultural potential, and USAID is committing to boosting productivity and sustainability and creating jobs throughout the food and agriculture systems. There is also incredible potential in the fishery sector, which currently attracts $4 million in investment.
County officers will go out their way to make sure that investors get an easy way, no bureaucracies, so that you can invest in this county. And it's a win-win that our youth and our people will get employment, and also at the same time the investors will get returns for their investments. We have so many opportunities. We have mining, we have projects on housing, we have agriculture, we have green energy. With this sun, you can do solar 12 months in a year in this county. Textile industry is thriving in Kilifi, and many other things.
Vijana.